Naam, mimi naitwa Abasi Alfani au unaweza ukaniita Bwana Shamba. Katika kipindi chako cha kilimo na mifugo direct kutokea Israel, leo nakuletea ratiba kamili ya chanjo za kuku na nakuletea na table kabisa. Lakini kumbuka vile vile nilipotea, lakini bado na chat na watu mbalimbali kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo ni hii hapa. Hata wewe unaweza ukanitafuta kupitia namba yangu hii ya WhatsApp, tukachati mambo mbalimbali kupitia mifugo yako, aidha ni ng'ombe, mbuzi au kuku. Pia mimi nitakuelekeza mambo mbalimbali ninayoyafahamu ili aweze kukusaidia wewe. Sasa leo moja kwa moja tunaenda kuangalia ratiba kamili ya chanjo, lakini kama ni mgeni na ndo unaanza kuangalia video zangu, consider subscribing. Hit hiyo subscribe button hapo chini, alafu pia minya alama ya kengele ili ninapoachia tu video inakufikia moja kwa moja. Naam, tujiunge moja kwa moja bila kupoteza muda, nikuonyeshe ratiba kamili ya chanjo. Mimi naitwa Bwana Shamba au unaweza ukaniita Abasi Alfani. Instagram natumia abasi_alfani. Ya, karibu. Unajua hizi chanjo zimekaa sana kwenye majina ya Kiingereza, pia nilikuwa najaribu kutafuta majina ya Kiswahili ili wewe ndugu mpenzi mtazamaji uweze kuelewa aina ya chanjo ambazo nitakuwa nakutajia siku ya leo. Basi chanjo ya kwanza kabisa ambayo utaleta vifaranga yako alafu utawaintroducea hiyo chanjo inaitwa mahepe. Ni chanjo ya kwanza kabisa ambayo chanjo hii inapewa kwa kuchoma. Kama sio mtaalamu vizuri wa kuchoma, unaweza ukamtafuta mtaalamu akachoma chanjo hii. Chanjo hii ni muhimu sana. Kwenye table hapo nimeonyesha. Chanjo ya pili itakuwa ni siku ya 7 ambayo itakuwa ni chanjo ya kideri au wengi wanapenda kuita mdondo. Chanjo hii utawapa kwa njia ya maji kwa sababu watu wengi sana wanafuga kuku wengi siku hizi. Sasa kama unafuga kuku wengi, chanjo kwa njia ya matone kidogo itakuwa very complicated. Lakini pia unaweza ukatazama video yangu ambayo naweka chini ya description hapo, itakuonyesha namna ya kuwepa chanjo ya kideri kuku wako. Hiyo ni siku ya 7 ambayo itakuwa ni wiki ya kwanza. Sasa tukienda katika wiki ya pili ambayo ni siku ya 14, utawapatia kuku wako chanjo ya GUMBORO. Ni chanjo muhimu nayo, ambapo tutaenda sasa katika wiki ya 3 ambayo itakuwa ni siku ya 21, utarudia ile chanjo ya kideri kama inavyoonyeshwa kwenye table hapo, utarudia chanjo ya kideri. Lakini pia tutaenda mpaka wiki ya 4 ambayo itakuwa ni siku ya 28, utarudia tena chanjo ya GUMBORO kama inavyoonyeshwa kwenye table. Lakini tukifika moja kwa moja hadi wiki ya 5, hapa utawapatia chanjo ya ndui, na chanjo hii pia itakuwa ni ya kuchoma, tofauti na chanjo ya GUMBORO na kideri ambayo utawapa kwenye maji. Na wiki ya 7 tutaenda moja kwa moja kwenye wiki ya 7, tutamalizia dawa ya minyoo. Hakikisha unawapatia kuku wako dawa ya minyoo. Na kama sio mzoefu wa kuwapatia kuku wako dawa ya minyoo, ili ujue kwamba kuku wako wana minyoo na unatakiwa uwapatie dawa ya minyoo, angalia kwenye yale mayai wanaotaga. Kama yale mayai wanaotaga yanakuwa yameambatana na kinyesi, ujue kuku wako kabisa wana dalili za kuwa na minyoo. Kwa hiyo ni vyema ukawapatia dawa ya minyoo. Lakini pia katika wiki ya 8 na wiki ya 12, basi kuku wako utawapatia chanjo ya fowl typhoid. Hii ni chanjo ya typhoid na ndio itakuwa ni chanjo ya mwisho. Katika chanjo zote nilizokutajia hakutakuwa na marudio zaidi ya chanjo hii, chanjo moja ambayo ni chanjo ya mdondo au kideri ambayo utakuwa unarudia sasa kila baada ya miezi 3. Na hiyo ndo ratiba nzima kamili ya chanjo. Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kuchati na mimi kupitia namba hii hapa, tuwe tunawasiliana kuhusiana na mifugo yako, nipate kujua hali ya mifugo yako na wewe upate kupata elimu mbalimbali ambazo nitakuwa nakuletea direct. Ndugu mpenzi mtazamaji, kipindi kimeisha.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.